Lakini zamani kulikuwa na kicheko, lakini kicheko hamna. Kiukweli haya maroho yanaharibu sana, na Biblia imezungumza kabisa, imesema mwizi huwa anakuja lengo lake kuiba. Kuiba nini? Kuiba ndoa, kuiba amani, kuiba furaha, kuiba uchumi, kuiba maombi, kuiba kipawa, kuiba kalama, kukatisha tamaa watu wasimtumikie Yesu Kristo. Na kutangazia mchana wa leo ni kutiwa uzima, utiwe uzima, zima kiroho, zima kwendo yako, zima kazi yako. Semeni amina basi. Hata kama uliibiwa miaka mingi iliyopita, leo nasema watake wasitake watarudisha, maana Yesu tunayemhubiri ana nguvu kuliko wao, ana uweza kuliko wao, ana nguvu kuliko wao. Nami nakutangazia mchana wa leo tutashughulikia kila mifumo iliyoharibu kazi yako, iliyoharibu ndoa yako, iliyoharibu kazi yako, iliyoharibu mifumo yote iliyoharibiwa na mwizi shetani, ataachia mchana wa leo. Na kutangazia mchana wa leo itakuwa fainali ulimwengu wa roho. Watake wasitake watarudisha kile walichoiba, watarudisha kile walichorudisha. Alafu Yesu atatiwa uzima mahali palipoharibika. Nasema leo, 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 leo. Ninasema niko rohoni, sisemi kwa akili yangu. Na wanaopokea katika roho hawa leo watatoka hapa na ushuhuda, hawatakuwa wa kawaida. Na kuambia kila mfumo uliokuwa unakuzuia utaanguka leo, unanyanyuka, unaenda viwango vingine, unaenda mahali Yesu alipokusudia. Semeni amen ya kishindo. Haijalishi maisha yako yaliharibikiwa kule kijijini kwenu ulikozaliwa, yaliharibikiwa kwa waganga, waliiba vipawa vyako, karama yako. Leo watake wasitake, lazima kipawa kirejeshwe, lazima kipawa kiuishwe, lazima kipawa kinyanyuke kwa nguvu ya Yesu Kristo aliye hai. Nasema kipawa chako kitauishwa tena kwa nguvu ya Yesu Kristo aliye hai. Semeni amen basi. Semeni amina. Na mimi leo ni Petro wa leo, maana Petro akasema sina pesa wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho niwapacho. Nina upako wa Yesu Kristo, na mimi na upako wa Yesu Kristo. Nasema leo ulichopoteza, upako wa Yesu unarudishwa, upako wa Yesu unarudisha. Amani yako irejee, kazi yako irejee, uhai wako urejee. Semeni amina. Wakati nasema hivi tayari Yesu anafanya. Sina pesa wala dhahabu, lakini hicho nacho ndicho nikupacho. Kiwete akasimama akaanza kuruka akaenda. Na mimi nakutangazia kilichokwama, kilichoharibiwa, kilicholiwa na wachawi na waganga, leo kitarudishwa. Biashara yako itakwenda, ndoa yako itanyanyuka, kazi yako inaenda mchana leo. Sio na maneno yangu, ni neno la Kristo aliye hai. Hata kama vilikufa leo vinatiwa uzima, vinafufuka, vinafufuka, vinafufuka. Semeni amen. Yesu akamuuliza, alimuuliza Martha, mlimweka wapi Lazaro? Akasema amekufa, ananuka. Akasema nipelekeni hapo, nataka niende nitie uzima. Akasema ananuka, anatembea mama, anatembea madudu madudu tu, kashaoza. Yesu anataka vilivyooza hivyo vikunyanyue, vilivyopoza hivyo kunyanyue. Nami nakutamkia chochote kilichokuwa kimeoza leo kinatiwa uzima, kinanyanyuka. Sijui Lazaro wako ni nani aliyokufa kwako. Lazaro wako ni biashara, ni imani, ni kazi yako inanyanyuka. Nasema itiwe uzima, nasema utiwe uzima, utiwe uzima, utiwe uzima, utiwe uzima. Anaona unayesema amina wa kishindo. Naona leo ni siku ya kipekee. Semeni amen. Na wengine waliamuliwa wafe kabla ya kuvuka mwaka huu. Aisee, ndio wameshindikana, kwa kuwa leo wameshashindwa, kwa kuwa umeshafika hapa leo tayari neno limekujia, unatiwa uzima.
Hautakufa bali utaishi, uyasimulie matendo ya Bwana. Nami natamka uishi wewe, uishi wewe, unyanyuke wewe, uishi wewe, unyanyuke wewe. Sema amen ya kishindo. Hata kama walichimba makaburi, walichimba mashimo, leo nimekuja nikutangazie uzima Kristo. Kwenye kaburi watashusha wao, watakufa wao, uchawi utaulia wao, uganga utaulia wao, wewe unanyanyuka. Natamka kilichokufa kifufuke. Ufufuke mama, ufufuke binti, fufuke kijana, fufuka. Semeni amen ya kishindo. Ninaona ulimwengu wa tayari watu wanafufuka, biashara zao zinafufuka, zinatiwa uzima, imani zao zinafufuka, zinatiwa uzima, vipawa vinafufuka, vinatiwa uzima. Ninaposema maneno haya ni pumzi tena na uzima. Kilichokufa kinanyanyuka leo, kinafufuka. Semeni amen ya kishindo. Nasema hata kama liweka mawe makubwa, mchana ulio tunaviringisha hayo mawe yataondoka juu yako, yataondoka kwenye moyo waliokutesa. Hayo mawe yaliyogandamiza yataondoka mwilini mwako, yataondoka tumboni, yataondoka miguuni. Utanyanyuliwa leo, ufunguliwe, utiwe uzima. Semeni amen ya kishindo. Yesu wetu hatubahatishi. Nasema katika roho, hata kama ni kukwamisha miaka mingapi, wametoa damu za kafara, siwe za mbuzi, siwe za ng'ombe.